Takwimu zinaonyesha ni asilimia 24 pekee ya wasichana wanaokwenda kusoma masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati. Kufuatia hilo, wazazi na walezi wametakiwa kuwapa kipaumbele wasichana katika masomo ya sayansi ili kufanikisha vipaji vyao ili kuweza kupambana katika fursa za ajira zitokanazo na masomo hayo. Hayo yamesemwa na Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Omar Kipanga, katika siku ya maadhimisho ya wanawake na wasichana katika sayansi yaliyofanyika leo jijini Dodoma.
Ubunifu unaofanywa na wanawake na wasichana unahitajika na unachangia kikamilifu katika maendeleo hayo. Katika muktadha huo, tunafarijika sana kuona Watanzania na hasa wanawake na wasichana wanazalisha bunifu nzuri kwa niaba ya serikali. Natoa rai kwa wadau wote katika sekta ya umma na binafsi kuendelea kuunga mkono juhudi za wanasayansi wanawake na wasichana katika kuimarisha mchango wa utafiti na ubunifu wa kisayansi wenye tija kwa ustawi wa uchumi na maisha ya kizazi cha leo na kesho. Naomba nitumie fursa hii kuainisha japo kwa uchache juhudi mbalimbali za serikali katika kuongeza uwakilishi na mchango wa wanawake na wasichana katika maendeleo ya nchi. Japokuwa maadhimisho ya leo yamejikita zaidi katika sayansi, ni dhahiri kwamba juhudi zinazofanywa na wizara na wadau wengine zina mchango mkubwa katika kuongeza idadi na mchango wa wanawake na wasichana katika sayansi, teknolojia na hisabati. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mifano dhahiri ya juhudi za serikali ambazo zinalenga katika kuongeza fursa na mchango wa wanawake na wasichana katika maendeleo ya nchi kupitia sayansi na nyanja nyingine ni pamoja na kama hizi zifuatazo. Eneo la kwanza, utoaji wa mikopo kupitia bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu pamoja na kusomesha makundi mengine. Mikopo hii inatoa kipaumbele kwa wanafunzi wanaojiunga na elimu ya juu katika fani mbalimbali za sayansi, hususan tiba, uhandisi na hisabati. Eneo la pili ni uanzishwaji wa Samia Scholarship zinazolenga kugharamia masomo ya elimu ya juu kwa wanafunzi wenye ufaulu wa juu wanaojiunga katika fani za tiba, uhandisi na hisabati. Kwa mfano, kwa mwaka wa fedha 2022/23 wahitimu 640 wenye ufaulu wa juu katika mitihani ya kidato cha sita wamefadhiliwa kusoma programu za science, teknolojia, uhandisi na hisabati kupitia mfuko huu wa Samia Scholarship. Eneo la tatu ni utoaji wa kozi za elimu haina mwisho kwa wanawake na wasichana walioshindwa kumaliza masomo ya elimu ya sekondari kwa kuwapatia elimu ya sekondari na ufundi katika vyuo vya maendeleo ya wananchi bila malipo yoyote. Nadhani tunaifahamu wote programu hii. Eneo jingine kwa upande wa miundombinu, serikali imejenga shule mpya 232 za sekondari za kidato cha kwanza hadi cha nne. Katika mwaka wa fedha 21/22 serikali ilitenga shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kujenga shule za bweni za wasichana za mkoa kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita na shule 10 zimeshaanza kujengwa. Hii bilioni 3 ilikuwa katika kila mkoa. Serikali tulipeleka bilioni 3 kwa ajili ya kujenga shule hizi za wasichana, lengo kuu la serikali ikiwa kuhakikisha kwamba wasichana tunawaweka katika mazingira mazuri, salama kwa ajili ya kujifunza na kusoma, kuhakikisha kwamba wanafikia ndoto zao. Kupitia mradi wa SEQUIP, serikali inatarajia kujenga shule za sekondari 1026 katika kipindi cha miaka 5. Matarajio yetu mpaka kufika 2025 tutajenga shule 1026 ambazo shule 1000 tutajenga kwenye kata mbalimbali na 26 zile za mikoa. Serikali imetoa shilingi bilioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa vyuo vya VETA vya wilaya 63 na chuo kimoja cha mkoa katika mkoa wa Songwe. Hizi zote ni juhudi za serikali kuhakikisha kwamba tunashusha juhudi hizi au ngazi hii ya elimu katika ngazi za chini kabisa, kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anaweza kufikia kwa urahisi, lakini Bila kulisahau kundi kubwa sana la watoto wa kike. Vile vile serikali inatekeleza mradi mkubwa wa elimu ya juu unaojulikana kama HEET kwa lengo la kuboresha miundombinu ya kujifunzia na kufundishia, ikiwa ni pamoja na kufungua matawi mapya maeneo ambayo hayana vyuo vikuu. Kwa tunaenda kujenga matawi ya vyuo vikuu katika mikoa karibu 14 Tanzania bara na visiwani. Katika mradi huu kiasi cha shilingi bilioni 972 kitatumika kwa ajili ya shughuli hizi za ujenzi wa miundombinu, lakini vile vile kusomesha wanasayansi mbalimbali katika fani za kipaumbele, haswa haswa katika masomo ya sayansi. Naomba niwahakikishie kuwa juhudi zote hizi zimesaidia na zitasaidia kwa kiasi kikubwa kutoa fursa na kunufaisha wasichana katika sayansi pamoja na masomo ya sayansi na sayansi kwa ujumla katika taifa letu.
Kwa nini? Kwa sababu tangu mwanzo hatuna pool ya kutosha ya kuweza kurecruit ili waweze kuchukua nafasi hizo.
Na hawa ni baadhi ya washiriki kutoka taasisi ya Shirikisho la Wanasayansi Chipukizi Tanzania, ambao ombi lao kwa serikali ni kuhimiza kipaumbele kwa bunifu za wanawake ili kutoa hamasa kwa wengine.
Nilikuwa mshiriki wa YST. Nilishiriki kama msichana katika kufanya kugundua kitu ambacho kinaweza kupima content ya moisture present in crops, especially in grains and cereals. So ufumbuzi huu ulitokana na mimi kuipenda sayansi, mimi pamoja na some of my group.
Makampuni binafsi na taasisi nyinginezo waweze kuhimiza hizi bunifu zinazovumbuliwa mashuleni, kwenye vyuo, kwenye mataasisi yoyote ziweze kueneza kufika mbali.